Ni tukio ambalo limetokea jana maeneo ya Goba, ambapo kuna sehemu kulikuwa kunajengwa fremu za maduka za ghorofa, yani za kupandiana huko juu. Sasa hizo fremu za maduka zimedondoka, na baada ya kudondoka zimeleta maafa, kwa sababu mpaka dakika hii ninavyozungumza hapa, kwa ripoti ambayo ipo ni kwamba watu wanne wamepoteza maisha, akiwepo bibi wa nyumba ya jirani ambaye ni mama mwenye nyumba amefariki, pamoja na mpangaji wake mwanamke pia. Wote wawili wamepoteza maisha hapo, wamefanya kuokolewa tayari wakiwa wamesha kufa. Sasa chanzo cha ghorofa hilo kudondoka ambalo limesababisha hivyo vifo ni, sijui nisemeje, ni ujenzi ambao ulikuwa sio imara. Na kitu cha kushangaza ni kwamba bibi huyu ambaye amefariki huyo alishaenda, yani alishalalamika kwamba mbona hili ghorofa ambalo linajengwa hapa, japo bibi sio fundi wala hajawahi kusomea masuala ya kujenga nyumba, lakini aliona tu akasema mbona hili ghorofa linavyojengwa hapa linaonekana kabisa kwamba haliko imara, nguzo zake ni nyembamba. Yani walipata hofu kwa sababu wenyewe wako kwa nyumba ya jirani hivi. Kwa wakati ile ghorofa linapanda wanaona, wakasema hizi nguzo haziwezi kuhimili hili jengo la ghorofa, hizi nguzo ni nyembamba. Alishamuita mwenye nyumba, alishamuita fundi ambaye alikuwa anajenga eneo hilo na kumwambia, lakini wakawa wametoa majibu ambayo yakawa sio mazuri kwa huyo bibi. Na kweli jana ghorofa limedondoka na limetoa maafa. Kuna watu wameumia, wako hospitali wamelazwa, lakini pia vile vile kuna watu wamepoteza, yani wametia hasara, mali za watu zimeharibika, nyumba zimebomoka. Kuna watu wengine vitu vyao vyote nyumbani vimeharibika, hakuna hata ambacho kitu wametoa baada ya hilo ghorofa kudondoka. Sasa nimezungumza na jirani wa eneo hilo ambaye anaelezea jinsi ambavyo tukio lilitokea. Maana anasema alisikia tu kishindo kikubwa kama tetemeko, lakini hakujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Mida ya saa 9, saa 10 kasoro hivi, tukio ndo likatokea.
Mm. Mm. Mm.
Basi tulisikia, mimi nilikuwa nimekaa tu hapo ndani, nilisikia kama tetemeko vile, lakini kilichokuja kufuatia ni kishindo kikali sana ambao sijawahi kukisikia.
Mm. Okay.
Nikatoka nje nikakwamia hapo kwa sababu nilikuwa naona linazidi kufanyaje kurudi.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikafikiria bora tu nikimbie. Nadhani ndio nilipokutana na kipande cha tofali kikanijeruhi mguuni hapa.
Oh, pole pole.
Mimi nimeshuhudia tu binti mmoja alikuwa anakaa chumba hapo, chumba kimoja kiko hapo, ndio ametolewa akiwa amefariki, alikuwa ndani.
Mm. Mm. Dawa.
Alafu na bibi huyo aliyefariki pia nimeshuhudia, alikuwa ndani huko, yani alikuwa ndani upande wa kule. Hasara kubwa niliyoipata zaidi ni upande wa kule, ndio kulikuwa na vitu vingi na ndio yani tulichokiokoa ni godoro tu, vyote vimelala hapo.
Mm. Ndio.
Dalili za kuanguka hili jengo zilikuwepo, tulikuwa tunaziona, lakini sasa tufanyeje ikiwa bibi yetu marehemu sasa ndo kashafariki, na alikuwa naenda serikali za mitaa, ameshaenda mara mbili kwenda kulalamika.
Ndio. Mm. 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 Na na
Kwa kweli siwezi kujua majibu waliokuwa napewa kwa sababu natoka mapema narudi usiku.
okay.
Lakini taarifa za kusema bibi kaenda serikali za mtaa nilikuwa nazipata. Na jana tu nilivyoshinda hapa ndo tulikuwa tu hapa, yuko anaongea na mafundi, anawambia mtatuua jamani, hili jengo sio jengo kabisa, mnaendelea kujenga lakini najua mtatuua. Naishi na watoto wawili, mmoja ndo aliyenusurika huko, alitoka tu mapema hafu na lenyewe likadondoka.
Lakini pia kuna kijana huyu ambaye yeye ni jirani na yeye alikuwa anaelezea kwa sababu anasema yeye alipigiwa tu simu. Sasa alipopigiwa simu, wakati tu anatoka kwenda kupokea simu ndo akaona hilo ghorofa linadondoka. Lakini kumbe inavyosemekana kwamba bibi alishaenda kutoa taarifa. Mimi nilikuwa sijajua kama bibi alishawahi kwenda kutoa taarifa. Kumbe bibi alishawahi kwenda kutoa taarifa kama mara mbili hivi kwenye sehemu zinazohusika, akililalamikia hilo ghorofa kwa sababu lilikuwa linaonekana kwamba limepunzwa simenti sijui, lakini pia vile vile msingi wake ulikuwa umejengwa kama ni msingi wa nyumba ya kawaida, lakini pia nguzo zilikuwa nyembamba, yani zinaonekana kwa macho kwamba hizi nguzo ni nyembamba na hazina ubora. Kwa hiyo bibi alienda kutoa taarifa, lakini naona alipuuziwa. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku sasa madhara kama hayo yanakuwa yametokea. Sasa msikilize kijana huyo wa nyumba ya jirani ambaye yeye anaelezea kitu ambacho amekishuhudia.
Jana tukio linavyotokea nilikopo hatua kama 15 tu kutokea hapa nilipo. Umeona? Nilikopo ndani kwa nimelala, nikapigiwa simu nimetoka tu. Umeona? Sasa chumba changu mimi hicho hapo kati hapo aliposimama watu hapo karibu. Nimeenda hapo juu na kuta ghorofa ndo linaanguka. Kwa sababu likopo na ufa alafu nguzo ambazo zilizoshikilia juu Slabu ya kwanza hapo sio nguzo za kusema niliweza ghorofa. Nguzo ziko nyembamba sana, alafu alizipunja sana simenti, umeona? Alafu hata hiyo foundation yake hapo chini hapo ilikuwa ni foundation ambayo ni ya kujenga nyumba ya kawaida au frame tu, yani ya kawaida. Bi mwenye nyumba alienda kutoa taarifa kama la mbili hivi.
Waliofariki ni nani na nani
Ni dada hapa mmoja alikuwa mjamzito, na pale mbele pale alikopo bibi ndo ambaye ndo aenda kutoa taarifa.
ambaye ndo
Sasa hivi mpaka hatua sasa hivi sasa alochukuliwa sasa hivi ni kutoa miili ambayo yani ambao bado, kwa sababu hapa penyewe kupo kuna mafundi walikuwa wanajenga hapo ndani, bado sasa sijajua kama wote alivyoshatoka, maana anasema kuna mantilia alikuwepo huku na yeye hatujajua sasa kama yuko humo ndani au huko nyuma, sijajua. Kwa mimi ambao niliowaona majeruhi kama 6.
Poleni sana.
Asante.
Wewe umebakia na godoro tu.
Godoro na begi langu basi. Kikubwa uhai, nashukuru Mungu.
Ghafla tulisikia tu kishindo. Tulipotoka nje kwa haraka ndo tukakuta ghorofa limeanguka na limeangukia mpaka nyumba tunaokaa tulikuwa sebule kubwa. Kwa hiyo mpaka kama mnavyoona nyumba yetu iko kila kitu tumepoteza. Japo tuliko salama kwa sisi, lakini wenzetu wamepoteza maisha. Nguzo zake hazikuwa imara toka mwanzo.
Mlichukua taratibu gani labda kutoa taarifa ama kufanya?
Mwenye nyumba huyu aliambiwa akaenda kutoa taarifa serikali za mitaa. Sasa hatujui kilichoendelea baada ya hapo. Yaani kama hivi tunavyoongea na wewe hatuna pa kwenda toka jana. Kama unavyoona kule hatuna chochote tulichookoa. Niko na mwanangu hapa, hatujui tulale wapi, tufanye nini, hatuna chochote. Kwa hiyo watu angalie wanavyoweza kutusaidia.
Ukweli ni mtihani na ni huzuni sana. Sijui hao mafundi walikuwa wanajenga kama walikuwa na uzoefu wa kuweza kweli kujenga magorofa au ni mafundi wetu tu hawa, bwana njoo nijengee hapa tufanye mambo. Na sijui kwa sababu katika hali ya kawaida hata bibi huyo mtu mzima alihisi tu kwamba hapa usalama hakuna, hii nyumba haina ubora wowote. Bibi tu ambaye wala hata hajasomea masuala ya ujenzi, lakini katika macho tu ya kawaida ya kiubinadamu aliona. Sasa sijui hao mafundi walikuwa wanajenga walikuwa wanafikiria nini au dhamira yao hasa ilikuwa ni nini. Uzuri tu ni kwamba majeruhi wako hospitali wanaendelea kupatiwa matibabu, lakini ndio hivyo, tunawapa pole waliofiwa, waliopata msiba wa huyo mama pamoja na huyo msichana, lakini hao watu wengine wawili ambao na wenyewe wanasemekana sio ni mafundi, lakini pia kama ulivyomsikia kijana anakuambia kuna mama ntilie ambaye aliingia humo na mwenyewe hajaonekana. Sasa haijajulikana kama bado amefukiwa huko chini au labda ni vipi, lakini bado jitihada zinaendelea za kufukua, za kuhakikisha kama kuna uokoaji wowote, kama kuna mtu anahitaji kuokolewa na nini, ili waweze kufanya nini, kuokoa. Na mkuu wa wilaya alifika eneo hilo na alizungumza na wananchi kufuata utaratibu wakati wa kutaka kufanya ujenzi kwamba lazima achukue kibali, lakini pia vile vile lazima mjenzi ambaye anajenga jengo lao awe na utaalamu wa kutosha kwa ajili ya kujenga majengo kama hayo ya ghorofa.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.